Mayahudi wana elimu kupita maelezo na ndio wanaouendesha ulimwengu. Tuwe tuna tahadhari ndugu zangu. Sasa umma anaufarikisha Mayahudi kwa kutumia vitu kama hivi sasa hivi. Tizama umma ulivyofarikiana, sijui huku maeneo ya shamba, lakini mjini unakutana na ustazi anasomesha msikitini, wallahi unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi, anageuza uso hivi, mwari mwari mwari, alikwenda kuposwa.
Wala takunu kalladhina nasullaha, wala musiwe nyinyi waumini kama wale ambao wamemdharau Allah, wamedharau maagizo yake. Nasu inatokana na neno nisiani. Nisiani ni kusahau, lakini kusahau ya hapo sio ile kughafilika jambo likawa limetoka akilini. Hiyo ni sahau ya dharau.
Aslama, walipojisalimisha wawili wale, yani Ibrahim na mwanawe, wote wamejisalimisha kutekeleza amri ya Allah. Watallahu liljabin, akamlaza kifudifudi. Sasa Ibrahim anachinja, lakini maajabu yaliyotokea, kisu kimenolewa, Ibrahim anapitisha kwenye shingo kwa nguvu zake zote, lakini kisu hakikati. Sasa kila akijitahidi kukatisha kisu, kisu hakikati. Kaannama takulu lahu, kama kwamba kisu cha mwambia Ibrahima, ana la astatiu an ukhalifa lillahi amra. Ibrahim, siwezi kukhalifu amri ya Allah. Allah kanikataza nisikate shingo.
Al-Imamu Shamsul A'immati al-Ma'ruf As-Sarakhsi sahibu al-Mabsut anasema wannasu fi hadhihi takbirati tabaun lilhaj, watu kwenye hizi takbiri watawafuata mahujaji wakiwa wanachinja, wameshakata talbia, wanaanza kuleta takbiri, na sisi tushirikiane nao. Sisi tunatakiwa kuwafuata mahujaji, sawa. Watu wa Unguja wao wanawafuata na.